J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Niko na mzee wangu pembeni hapa, naye pia anakwenda anapenda kujitambulisha mwenyewe majina yake, utamsikia anasemaje kuhusiana na Simba. Leo niko hapa Mwembe Simba, yaani Mwembe Yanga, kitu pembeni hapa ni Mwembe Simba. Mzee karibu.
Asante sana, habari za kwako?
Salama kabisa, za miaka.
Nzuri kabisa. Habari za kupoteana nawe.
Ni kweli nimepotea sana. Sasa wewe niambie jina lako alafu waambie watu Simba Sports.
Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga. Ni makamu mwenyekiti tawi la Chui. La kwanza mimi nina mambo kama manne ya kuzungumza. Sawa? La kwanza kuanza Simba yangu. Simba yangu mwaka huu ina furaha sana. Nafikiri wewe umekosa uhondo kutokuja hapa wakati wa usajili.
Kwa hivi karibuni. Ndio.
Mengi tumezungumza na vitu vinaonekana kiwanjani sasa.
Sawa. Mwaga maneno.
Kwamba usajili wa Simba wa mwaka huu sio usajili wa hapa. Simba safari tuliosajili kwa ajili ya shirikisho. Tunacheza ligi ya Tanzania kwa sababu ya sheria tu inaturuhusu kucheza ligi ya hapa. Lakini usajili huu tunataka tufungiwe. Usajili sio kucheza ligi ya hapa, watapigwa watu sana. Na tunaweza mwisho tukaambia tumeubaka mpira. Makoko tunakokwenda wengine wanaweza kuchukua goli 10. Kwa sababu umeona kabisa style ya timu nyingi tulikuwa tunacheza nazo. Wao walikuwa wakicheza na Simba na makocha wao. Kwamba ili kocha ajione kwamba yeye tayari kama ameshapata daraja A la CAF Pro, akitoa draw na Simba tayari kama amesha Simba ilikuwa kama chuo kucheza nayo. Wanakaa nyuma kuzuia wapate draw tu, sio kushinda draw. Sasa safari nasema hivi, kwa usajili huu niloleta huu akina Ahoua, akina Mashaka, akina Mkwala, wakina huyu Ateba, yule mtoto wa Unguja, wakina Debla, ni hatari, utafunguka tu.
Kina Mkwala, Ateba, wakina Debla, Utapigwa tu,
Sasa ukikaa nyuma wakati ule unashambuliwa ule, utatoa sio utatoa tu. Na kuemea wakati na kuemea kwenye goli haipiti dakika 10, lazima nikunyoshe tu.
utatoa Simba hiyo.
Lazima nikunyoshe tu, lazima nikunyoshe. Simba inatisha. Usajili ule mkubwa. Tajiri amevunja benki. Sawa? Tajiri ameamua kuvunja benki. Sawa sawa, tajiri amekubali kugombana na watoto wake na mkewe kwa kuichukua hela kwenda kuisajili Simba, kuwasajili wachezaji Simba.
Mimi nakusikiliza kwa sababu ya
Mchezaji wa miaka 22, 23, 24, 25 wa Afrika Magharibi, nchi zote za Afrika Magharibi, hafikiri kuja kucheza Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Hafikiri kuja huku kucheza East Africa. Anafikiria kwenda kucheza Europe.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini mimi nimekwenda, nimekatisha matumaini ya kwenda Europe. Sawa sawa, nimewaleta huku.
Umeenda kuchukua kule.
Kwa maana hiyo nimeweka pesa kubwa kushinda kina PSG. Wachezaji niliowaleta hapa walikuwa kwenye mipango. Sawa sawa, ya PSG, wengine walikuwa wasajili wa Arsenal, wengine waende Real Madrid, wengine waende Barcelona, wengine waende Bayern Munich.
Sawa sawa. Na
Mimi nimevunja ile
wakina nani? Nani nani?
kama Ahoua.
Ahoua alikuwa aende wapi?
Ahoua alikuwa aende PSG.
Sawa.
Lakini nimesimamisha shule ya kwenda PSG. Hela huku ni nyingi. Amepata dau.
Ateba
Ateba alikuwa anakwenda Barcelona. Samuel Eto'o ameamua kutuletea huku. Kaachana na sawa ya Ulaya.
ukamzuia. Mambo ya Ulaya.
Samuel Eto'o mmoja anajua hela zilikuwa analipwa kule, lakini kwa sababu hela huku ni nyingi, kasema nenda huku. Sawa sawa, shughuli inatisha.
Ndio.
Ukimwona mtu kavunja benki sio masiala. Tunataka kufanya kitu safari hii. 74 tuliingia nusu finali klabu bingwa. Tukatoka nusu finali na Miara Club na Cairo.
Tupe kumbukumbu, tupe kumbukumbu vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa?
Sawa sawa.
2093 tumecheza finali shirikisho. Wakati ilikuwa inaitwa kombe la Abio, lakini ilikuwa ni shirikisho.
Shirikisho.
Kombe limeondoka hapa, benja hapa uwanja wa hapa nini wa Uhuru.
Uhuru hapa.
Safari hii sina masiara, nakitaka kikombe. Nakitaka kikombe kwa njia yoyote. Hivi nakwambia kabisa kombe la shirikisho.
Kombe ya shirikisho.
Japo malengo yangu yalikuwa ni klabu bingwa, lakini bahati mbaya tu mambo tu yameingiliana, kaa sawa, nimeshuka hapa chini.
Hajakaa sawa.
Sasa niliyokuwa nao chini cha moto utakiona. Japo wakubwa wote tumerudi huku kwa sababu wananijua.
Bahati nzuri wananijua na tunajuana. Wakina Wydad sawa sawa na wengine. Na kwenda kuwafanyia shughuli, na kwenda kuwawashia moto si wa kawaida. Na kwenda kuwawashia moto si wa kawaida.
Si uvuke kwanza hii hatua hii, huyu uliokutana naye kwanza.
Mimi nishavuka bwana, huyu mwenyewe ala sijani, anakuja kupoteza muda tu.
Bwana, ndio wale mkuta Azam.
Atapoteza muda.
Ndio Azam ana APR haya.
Nasema hivi, usilinganishe mimi na Azam bwana. Azam mtoto mdogo bwana. Azam kaja kelele tu. Azam anataka, Azam anapiga pia kelele tu ile nini, kwa sababu yani Azam kelele anazopata anazopiga Azam kwa sababu anachagizwa na huyu mtani wangu, anamdanganya.
Yanga.
Azam hajafikia hatua hiyo. Hata Yanga mwenyewe alibahatisha tu mwaka huu kufika kwenye finali kwenye kombe la shirikisho, kelele nyingi, lakini haniwezi. Mimi ni mkubwa Afrika.
Kombe linakuja hapa.
Namba 7 Afrika katika 10 bora mimi nipo.
Kombe linakuja hapa.
Nakwambia safari inakuja. Kwa sababu umoja umerudi ndani ya klabu.
Takuja.
Sawa sawa. Wachezaji 11 watakuwa pale kiwanjani na benchi la ufundi na sisi wachezaji wa 13 tunakwenda pamoja. Kwa hiyo kila tunayekwenda naye kukutana naye kiwanjani atapigwa. Umeona timu ilikuwa pre-season mwezi mmoja na nusu, tumerudi hapa hao ambao wanaosema wao hakuna timu nyingine Tanzania kama wao. Kama wao vyura vyurani. Sawa? Lakini mziki niliopiga pale siku ile mmeona wenyewe kwenye ngao ya jamii. Mziki niliopiga pale. Hao Yanga Afrika nimecheza nao mimi, wamenifunga goli 5 siku za ujanja ujanja.
Mimi nimesikia kuna baadhi wanasema kama referee Elly Sasii kama angekuwa makini angekubali zile goli pengine ingekuwa 3. Ni wadau lakini.
Sasa hatukubali magoli ya offside bwana, mpira una sheria zake. Hata mimi mbona nimekataliwa penalti zangu mbili za wazi, nimekataliwa.
Wakumbushi hapo.
Penalti mbili.
Wakumbushi.
Mbili penalti zimekataliwa zile. Mbona mimi silalamiki?
Wakumbushi.
Kwa sababu najua ni mpira.
Ndio.
Referee yeye ndiye alosomesha sheria za mpira, za kuchezesha mpira 17.
Kwa lile lile moja lilopatikana ndo haki lile.
Ndio sahihi. Haya mengine yote hayakuwa sahihi.
Haya mengine haya tusitekeleze sisi.
Kama angekuwa sahihi, refa lazima angepeleka pale.
Ingekuwa goli.
Sasa tusizungumze hiyo. Shughuli hawana. Nitakwenda kuwafanyia kitu safari ni balaa mwezi wa 10.
Wanaongeza ngapi hapa?
Wasiishi kwa hawa, unajua wanaishi kwa kukariri.
Tuwakumbushe.
Wanaishi kwa kukariri.
Tuwakumbushe.
Sasa hivi wanachokitegemea wao ni timu wanayojivunia ile iliyopita miaka miwili. Ndio bado wanayo hiyo.
Kumbe
Hawana timu wa kawaida. Yaani wanyela wanyela Yanga. Wanyela wanyela.
Wanyela manake nini?
Oh, yani wanyela ovyo ovyo tu. Yaani watu wale yani wanyela wala hawafaifai ovyo ovyo tu.
Ovyo ovyo.
Ovyo ovyo tu, kwa kawaida tu.
Mimi na swali moja nataka leo hebu tuweke sawa. Hivi pale Simba mwenyekiti Mangungu huwa ni tatizo ama sio tatizo? Niweke sawa hili. Maana kuna kipindi Simba ikifanya vibaya watu wote huwa wanaanguka kwa Mangungu. Wewe niweke sawa. Mwenyekiti Mangungu ni tatizo Simba au sio tatizo?
Nafikiri kwa protocol za uongozi, kwa sababu kwa kuwa mimi ni kiongozi, nafikiri pengine kwa sababu wewe ulikuwa muda mrefu, ulikuwa hupo, ulikuwa kidogo kwenye udhuru.
Sipo. Ndio.
Sisi swala la Mangungu tumeachana nalo. Wana Simba sasa hivi hatutaki kabisa kulizungumza swala la mwenyekiti. Sasa hivi tuko kwenye kucheza mpira.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Simba ikifanya vibaya watu wote mnaenda kwa Mangungu.
Ndio maana nasema hivi, kuanzia mwaka huu, ndio maana nimekwambia umoja umerudi na klabu ya Simba. Swala la sijui mwenyekiti, swala sijui la kama mwenyekiti wa bodi ya fai, tumesema hilo. Sasa hivi mambo ya ofisini yabaki ofisini, twende tukacheze mpira. Tumegundua tulikuwa tukipoteza muda mwingi kugombana wenyewe kwa wenyewe, wenzetu wakitumia mwanya kuandaa timu, wanachukua kwa hii.
Kwa hiyo mzee huu hataki kuguswa.
Tumesema aendelee na katiba yake, amalize katiba yake.
Sawa mzee, mimi ndio
Kama mengine kama hafai au anafaa, tutajuana siku ya uchaguzi mkuu, sio leo.
sawa.
Sasa hivi sisi tuko kwenye kucheza mpira. Sisi na yeye tuko tukacheze mpira.
Kwamba uongozi
Yeye aendelee na mambo yake ofisini kama kawaida, na sisi tukishirikiana kwenye kucheza mpira. Mambo tena kutumia na vidole tumesema tulishaacha, tumeshazika tofauti zetu.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa hivi umoja umerudi.
Umoja umerudi kama baya ubwela, udugu mara, iwe jua iwe mvua, afe Masai afe mtu, lazima tunavitaka vikombe safari hii.
Ubaya.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 3 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.